The National Treasury is not a political office.
They are trying to advise me how to be a minister for finance.
Unajua kazi ya hiyo ofisi?
Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
Keep off and shout your mouth forever.
Huyu ni Mbadi anaongea hivyo.
Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na wewe baba yako, saa hii yuko wapi?
Baba is no more.
Hey, we. Mambo si rahisi hapa.
Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula.
Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya.
Tabia ya Waluya.
Sisi tunaamini chakula.
Wanakula wanakula zaidi.
Lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue.
Osoro, umesikia?
Sifuna bana, sema kitu.
Siku hizi nikiongea najaribu kuwakumbusha ile vitu baba alikuwa anasimamia, ile vitu baba alituambia tufanye. Wanatuambia huyo baba yako saa hii ako wapi?
You cannot keep us back. Baba said this. Baba did not say this. Where is that Baba now to give us the evidence whether he said or he did not say?
Keep off and shout your mouth forever.
Huyu ni Mbadi anaongea hivyo.
Can you imagine?
Ama maybe hakuwa serious.
Can you imagine naulizwa, ulikuwa unaringa na huyo baba yako, saa hii yuko wapi?
Na Sinia alisema amekaa na baba muda mrefu sana.
Baba is no more.
Hey, we. Mambo si rahisi hapa.
This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward.
Komanyoko.
Hey.
Kwa hivyo sisi ambao tunaamini hiyo maadili ya baba tutazidi kuwakumbusha kila siku. Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao.
Hiyo ni ukweli.
Ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi.
Kwani mnataka kuniambia hivyo ndo mmesahau baba?
Ni kwa Wajaluo ndio wanasema wameshasahau Jaramogi ama wamesahau Raila Amolo Odinga.
And who is this speaking?
Ruth Odinga.
Yes, Mbadi unasemaje hapo?
Because she is sister of a party leader, she thinks she can also order us around. You cannot. Baba is no more.
Guy, ati baba is no more.
Hiyo ni ukweli kweli? Haiwezekani.
Bana, hata hatufai kumsahau.
It is too soon for us to forget the legacy of Raila Amolo Odinga.
I am happy.
Msisahau ile spirit hata imekuwa hapa ni spirit ya Raila Amolo Odinga.
Mbadi anasema wewe huna say, unafaa kuzip.
ODM was not made yesterday by small children who now think that ODM ni kitu yao ya kuchezea.
Ni kama anataka utoke ODM.
Natoka ninaenda wapi na nini ndio nilianza ODM?
We have supported this party. I know Baba has been a very solid leader. We must now manage the transition. Baba is no more. This is post-Raila era. We must be candid, we must be forthright, and we must chart our way forward.
ODM is here to stay. And I'm here to tell you, tutaungana na wale wanataka tuungane nao, na tu lazima tuangalie watu wanaitwa watu wa ground. Lazima tuangalie, na nyinyi ndio ground, sio mwenye wamekaa hapa juu. Na nyinyi ndio wananchi na nyinyi ndio ground, si ndio? I'm telling you all that we are going to be together.
Oh my God.
Winnie Nyakawuor, kuja uongee.
The National Treasury is not a political office.
Wengine, they are trying to advise me how to be a minister for finance.
The National Treasury of the Republic of Kenya is not a personal office.
You have no capacity.
It's not a platform for you to abuse us and talk to us however you want.
I have been chairman of ODM under Raila Odinga for 10 years. It's not a mean achievement. I have been minority leader for 5 years. It's not a mean achievement. I am now minister for 2 years. It's not a mean achievement.
Unajua kazi ya hiyo ofisi?
I was assistant minister in the office of the Prime Minister.
The problem that I'm seeing here ni kwamba viongozi hapa Kenya, sana sana wale wako serikali, hawajui kuongea na watu.
You can't come from nowhere to start advising me.
Lazima uongee na watu na heshima.
First seek An elective position. Be elected, and then people will start also nurturing you as a leader going forward.
We need to take a little step in how we treat each other, how we talk to people.
I am not ready for that.
We need to pay more attention to the people on the ground.
I will not succumb to that.
You need to listen to them.
I have to talk to our people. We are also ready to lead.
Kila saa unakuja mbele yetu unasema huu nitakutisha, wewe nitakumaliza, wewe utaniona, nyinyi mtajua. Hapana bana.
To people, I am ready to lead. Who tells you I cannot lead? I am ready to lead this country, even going forward as the president.
The economy is in bad shape. Vijana hawana kazi, mabiashara vidogo vidogo zimefungwa, wakulima wanahangaika juu ya gharama ya mbolea, na nyinyi hamna focus bana. You have to focus.
If you want to come to the field under uwanja kupigana na mimi kisiasa, mimi am ready. I will not waste my time with juvenile politics.
You need to talk less and work more.
Baba alisema tutembee na watu ambao maadili yetu inafanana na wao, ya kwamba hatuwezi kusupport serikali ambayo inakandamiza wananchi.
Hapo hata kama baba hakusema, hiyo haifai bana. Kama kina Osoro.
Osoro yeye anahesabu barabara, sisi tunahesabu wale vijana Kasongo wameua.
Na unajua hii siasa, hawa wananchi kitu saa zingine hawajui. Tunapigana hapa na sisi tukitoka hawa viongozi tutaenda pamoja kukula na tutaacha saa zingine wananchi.
Mheshimiwa Osoro, hakuna siku tutakula na wewe. Afadhali nikae njaa, na nasema hivyo kama Mluya.
Tabia ya Waluya.
Sisi tunaamini chakula.
Wanakula, wanakula zaidi.
Lakini wewe kama ni wewe tunakula na wewe, wacha njaa iniue.
Harambee! Harambee! Osoro, umesikia?
Si nyinyi mmesema aende nyumbani?
Yes.
Si nyinyi mnasema William Ruto aende nyumbani?
So Yes.
hiyo tumesikia. Sasa mimi nawaomba namna hii.
Useme haraka.
Hiyo tushasikia ya kwenda nyumbani. Ile tunaomba nyinyi viongozi wote ambao mko hapa, akishaenda nyumbani, sisi ambao tumekuja kama alternative tutafanya hii kazi hii na kazi hii na kazi hii na kazi hii.
You talk so much.
Kusema tu aende nyumbani haiwezekani. Musipojipanga vizuri, tupangane hivi na kelele tu peke yake.
Yes.
Hii ndio group ilikuwa inapiga kelele na William Ruto akatoboa. Hata 2027 tena tu atatoboa.
Hata mmenikasirisha tu bure.
Ile yangu itabaki tu moja, itakuwa tu two term. Na mimi nikikupata huko nje, hata kama mnasema napenda kupeana pesa, nitapeana tena leo, mimi sijali. Hata kama mnasema sipendi, napeana tu bado.
Chanzi mtoto mdogo mjinga. Pumbafu.
Sifuna, ongea hapa hakuna. Nilikuwa naambiwa ati iko goons. Hapa hakuna goons. Tutakanyaga mtu mpaka akufe.
We are convinced that there is no other formula.
Kwani nyinyi mnatakaje?
There is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu.
Unaona ile ujinga iko.
Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu.
Na bado. Na bado.
Guys, thank you for watching. Na kumbuka niko na video editing classes, niko na merchandise t-shirts, hoodie na kofia for now. Just DM me upate yako, si ndio? Location yote yenye uko, just DM, vitu zinakufikia mara pap. Thank you for watching. Tupatane in the next video. Don't forget to like, comment and subscribe. Bye bye.